Tuambie nini kimetokea katika eneo hili?
Kilichotokea kama mnavyoona, tumefika saa 11 kama dakika 35 hivi, nikapigiwa simu na jirani yangu kwamba yeye naye amepigiwa simu na askari ili tuchukue viroba, yani visafleti vinne tuje navyo eneo la tukio. Kwa kufika hapa tumekuta hali kama unavyoiona, hatukukuta moto wala hatukuta tatizo lingine la eneo yoyote, labda pengine kuna labda kutokea labda uvamizi na nini, hakuna. Kama unavyoona maaskari walikuwa wa kutosha, wazima moto walikuwepo, maaskari polisi walikuwepo wa kutosha.
Kutoka Ubena mpaka nafika maeneo ya Mwidu, nifika kama kwenye saa 8:30, naona tukio la moto mbele yangu. Tunaambiwa tuchepuke barabara ya kulia, tunaona moto mwingi, lakini dogo simu yake haipatikani kutoka muda huo. Mpaka saa 9 nawasiliana na bosi, bosi anasema niko kwenye mtandao naangalia, lakini naona kama gari imeshavuka Mwidu mpaka Bwawani imeshavuka. Bosi asubuhi akaniamrisha kwamba nirudi kwenye ajali ili tujiridhishe, kisha tukishajiridhisha niondoke niendelee na safari yangu. Kufika hapa ni kweli dogo amefariki akiwa na kijana wa bosi. Nafikiri dogo hapa alikuwa anakwepa gari la mbao, na ndio maana gari yake imekaa imeelekea kushoto, haijakaa street.
Kwa majina anaitwa Sergeant Pius Rugano Timle. Majira ya saa 8 usiku tulipokea simu kutoka kwa station sergeant anaitwa Mwamvita. Alitujulisha kwamba kuna tukio la moto maeneo haya ya Maseyu. Kweli tulifika maeneo haya mnamo saa 8 na dakika 57 tulikuta moto huu unawaka, lakini tulifanikiwa kuuzima moto huu pasipo shida yoyote. Kilichokuwa kinaungua ni tenki la mafuta pamoja na lori lilikuwa limebeba mbao. Katika ajali hiyo tumetoa miili mitatu. Watu hao hawajaweza kufahamika, lakini tumewakabidhi kwa wenzetu wa polisi, wameweza kuendelea na utaratibu wao. Kwa sasa kama mnavyoona hali sasa hivi ni shwari, moto tumefanikiwa kuuzima. Kwa hiyo tunasafisha barabara ili iweze kuendelea na matumizi mengine ya kawaida.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linafanya uchunguzi wa tukio la ajali ambalo limehusisha magari mawili ya kubeba mizigo yamegongana na kusababisha vifo. Tukio hili limetokea usiku wa kuamkia leo kwa maana Februari 25, 2026 saa 8 usiku katika eneo la Maseyu. Hii ni kata ya Gwata, wilaya na mkoa wa Morogoro. Haya magari mawili ambayo yalikuwa yamebeba shehena ya mbao na mafuta yalikuwa katika uelekeo tofauti katika barabara ya inatoka Morogoro kwenda Dar es Salaam au Dar es Salaam kuja Morogoro. Yaligongana na kusababisha vifo vya madereva wote wawili wa hayo magari, lakini na mtu mwingine anayedhaniwa kuwa sanutingo wa gari hili la kubebea mafuta. Awali gari la shehena ya mbao lilitokea mkoani Morogoro kwenda Dar es Salaam, ule uelekeo ule alikuwa linaendeshwa na dereva ambaye bado hatujaweza kumfahamu na hata namba ya gari yenyewe bado hatujaweza kufahamu kwa sababu limeungua na kuteketea. Lenyewe liliacha njia na kulifuata gari ambalo lilikuwa na shehena ya mafuta ambalo lilikuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea Morogoro na kusababisha kugongana na kuwaka moto na kuteketea. Kwa hiyo jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kushirikiana na jeshi la polisi wamejitahidi kuudhibiti moto huo na kufanya upekuzi kwenye magari yote mawili na kufanikiwa kupata mabaki ya miili hiyo mitatu sasa, kwa maana miili miwili ya madereva wa pande zote na mwili wa mtu mmoja ambaye tunadhani ni utingo kwenye gari la shehena la mafuta.